Jijini Dar es Salaam, maadhimisho ya Mtoto wa Afrika yamefanyika katika shule ya msingi Nyerere, ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Ali Salum Hapi ameonekana kuguswa na vitendo viovu wanavyofanyiwa watoto na kuwaagiza watendaji wote wa kata za Kinondoni kubaini madanguro na vilabu bubu ambavyo vinasababisha watoto kutosoma kutokana na vurugu.
Tutayafunga madanguro yote na tutawachukulia hatua stahiki wale wote wanaoendesha biashara hizi haramu. Kwa hiyo tumewapa muda maalum watendaji wa kata washushe maelekezo yale kwa watendaji wa mitaa na watatuletea taarifa. Baada ya hapo tutafanya operesheni kubwa ya kushughulika na watu ambao wanafanya biashara haramu ya kuuza watu wengine. Kwa hiyo niwahakikishie watoto wa mkoa mzima wa Dar es Salaam kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutafanya kazi hiyo ya kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ukuaji wenu.
Katika risala ya watoto ambayo imesomwa na Shamsa Mrisho, watoto wao wameiomba serikali kuwajengea mazingira mazuri hasa ya kielimu ili watoto wengi zaidi wapate fursa ya kupata elimu bora katika mazingira rafiki.
Pamoja na masuala mengine ya watoto, tunaomba haya yazingatiwe. Elimu ya makuzi na malezi ya watoto itolewe kwa wazazi na walezi pamoja na watu wenye mamlaka ili waweze kutekeleza haki za watoto kwa vitendo na kuacha kufanya ukatili dhidi yetu.
Na mkuu wa wilaya namshukuru kwa hotuba yake nzuri ambayo imesisitiza ya kwamba tujitahidi katika kusoma sisi wanafunzi, tujitahidi katika kuendelea kujitahidi, na ambao imesema kwamba watoto wakichelewa wasifungiwe geti. Namshukuru sana mkuu wa wilaya na nimefurahi kuungana na watoto wenzangu.
Mwaka 1991 Umoja wa Afrika uliidhinisha Juni 16 kuwa siku ya kukumbuka mauaji ya watoto mjini Soweto, Afrika ya Kusini, waliokuwa wakiandamana kudai haki mbalimbali ikiwemo haki ya kupata elimu.
Ubakaji na ulawiti kwa watoto unaepukika. Chukua hatua kwa ajili ya kumlinda mtoto. Ni kazi yako wewe pamoja na mimi. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ni mimi Agnes Amas wa ITV.